Akiangai sijai kuja hapa nikaambua watu wa Rwanda wako hapa, nikasema bas. Mnaona hii sura yangu venye inakaa barabara? Sura yangu inakaa barabara, lazima nitafute kamrembo, karwandisi kamoja, kakue ka something mwa kangu. Sasa saa hii nataka kamoja kajitolee tu, kamoja kajitolee. Nisaidie, kamoja kajitolee. Kamoja kajitolee jameni, kamoja tu. Kako wapi kamoja? Hata ni kako wapi? Sasa huyu wapi? Najua wewe ni bibi ya watu, hata mimi ni bwana ya watu. Huyu sasa huyu kwake analipanga stima. Simama wakuone huyu. Ai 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 ai. Usijali bro. Usijali. Mimi sio mbaya venye unafikiria. Sasa kwani unaogaga na Harpic? Sabuni swa. Mpigeni makofi huyu. Nimeona watu wamenipointia huko. Huko ndo kuna nini? Kuna karembo? Kako wapi? Wapi? Kako hapa hivi? Kaga kiangai na tunafanana tu wote. Woi, acha nijichagulie kuja kamrembo, kuja tu kidogo. Bas. Oh my goodness. Na warembo wa Rwandisi ni wazuri, hawana maringo, si kama huku kwetu. Hebu waambie saa. Unajua today mtu huku kwetu na kwanga tumejipaka lipstick. So akaizi kuambia mambo itatoka. Kakana kwa kati hi. Ha, unaitwaje?
Gentille.
Shanti. Unajua warembo pia nao, wewe wacha kuniharibia market, toka. Warembo unajua wanaweza kuchanganya, kanaweza kuja kakuambia, mbona warembo mnapenda kukatakata majina zenu zinakuwa supu, oh sijui inaitwa. Kama pale backstage nimepata na kamoja kaniambia naitwa Tete. Kufuatilia Mokera Tete. Umesema unaitwa nani?
Gentille.
Gentil. Kuja hapa usiogope. Asiogope kuja hapa hivi bas, asitoroke huyu. Wacha nimuapishe huyu, si ndio? Wacha nimuapishe. Unaona hii koti yangu? Nataka uishuke, uishikie vizuri tu. Yes. Watu wa kamera mko wapi? Wapi TV ya Rwanda? Shikilia pole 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 bas. Iko hapa hivi. Hii ni nini mtu aliniwekea uchawi hapa na mimi natafuta bibi. Vaa hiyo koti. Vaa tu usijali. Haina chawa. Haina wadudu. Bas. Bas. Haya, mpigeni makofi bas. Vaa vizuri usijali, vaa vizuri, vaa vizuri. Sasa haka si tutazaa zebra. Tutazaa wewe pia wewe umetumwa na nani wewe? Oh, ni unataka nivae? Hii ni ya kamera yenu eh? Sawa sawa mrembo. Sasa wewe nataka tukuperformie specifically nataka ukae hapa mbele sababu sasa umeshakuwa bibi ya MCA. Mpigeni makofi. Ha? Ona venye kana kanatembea vizuri tu hivi. Oh my goodness. Utu turembo ndo tutasumbua mbinguni. Ndo nilikuwa naambia Sam hapa nyuma. Utu tukifika mbinguni, kanafika kako na lipstick kila mahali. Kanafika kwa gate ya mbinguni kwanza kanapata Jeremia hapo. Sasa Jere. Unajua Jeremia ndo gateman wa mbinguni. Sasa Jere, mimi naitwa, kalisema kanaitwaje? Naitwa Chantin Kai, naweza pata namba ya Samson. Samson ule wa mabiceps na ma-abs, mwenye alikuwa na cheat na Delila. Naweza pata Jeremia akaambie enda hivi hapo uende ulize. Kakipite mbinguni kana katoka. Kafike mahali kapatane na mtu anakula nyasi. Kai kadi. Kadi ni Nebukadneza. Kadi hujaiacha kukula nyasi wewe. Kai, simu yangu imeisha moto. Hebu nionyeshe mahali naweza pata moto. Kadi akaambie enda hivi. Piga kona hapo hivi, utapata mahali pameandikwa Saitan, ulizia moto hapo. Warembo, wapigie warembo wetu makofi. Oh my goodness, mnakaa vizuri tena sana. Wow. Nimeambiwa hapa kuna mchungaji, lazima nimusalimie ndo niweze kupata upako. Ah, mchungaji, mbona umekaa gizani mchungaji? Na wewe ni wa kuleta mwangaza kwa ulimwengu. Wapi makofi ya mchungaji? Mchungaji ananiangalia tu hivi tu, anaona tu nimepeana koti yangu, si ukuje uhalalishe hii kitu. Useme tu neno moja tu na
Bwana Yesu asifiwe.
wewe hautaanza kuhubiri hapa, wewe ni bibi unanipea. Yes, okay.
Wacha nimlete. Simama, simama.
Mrembo sidhani, usiogope, tuna act. But ikikuwa serious usijali, but hata hii.
Usiogope. Na unajua mimi ni mchungaji na huyu ni sister yangu.
Yes. Yes. Ah?
Unajua mimi ni mchungaji na huyu ni sister yangu.
Ah.
Na
Lakini rangi zimekataa. Rangi moja iko huku, ingine iko huku.
Ni ile rangi.
Sema neno moja tu alafu ikuwe poa kabisa.
Neno moja kama mchungaji.
Kama mchungaji.
Hii ni mali safi na tena iko smart kwako na
Huyu ni mchungaji anasema mambo ya mali safi huyu. Huyu ni mchungaji wa huyu mali safi tena. Hiyo upako ya kusema mambo ya mali safi imetoka wapi mchungaji?
hii nilikuwa nataka nikuoneshe venye ni mali safi alafu nikupe.
Tuwazane kidogo. Safari ya mbinguni nilianza peke yangu, wakiniwekea mafuta inamuuma nini?
Sawa sawa. Nimeacha. Bishop.
Lakini njia ndiyo njia ambayo Mungu anataka.
Tutatuonyesha mali safi iko kwa Biblia gani? Bas, ndio hiyo.
Sasa umemkubali MC Trick.
Unajua hiyo haircut ya ndevu yako ni kama ya watu wa keyboard.
Pige makofi.
Sijui. I don't know kwa nini watu wa keyboard wanaiteleza TV.
Nimejua hivyo mchungaji, kazi yako imeisha.
Alafu ukimuuliza anaamua aseme humbly, mimi ni mtu wa keyboard.
Kazi yako imeisha. Mpigeni mchungaji makofi. Mrembo, usiogope, mimi sio mtoto mbaya.
Unauliza, bro, uko department gani? Technician, technician.
Nilipokuwa mtoto mdogo ndo nilikuwa mtoto mbaya.
Technical table.
Ati kuna nani?
Na hiyo ndio shida ya watu kutumia jina kubwa kwa kitu ndogo.
Kuna pete? Kaa chini hapo. Iko wapi? Iko wapi hapo? Ah ah. Huyu wewe ni mkora wa koma wewe. Hawa ni wale wakora wa koma wenye huwezi waamini. Wenye unaingianga kwa nyumba yao ndani unashindwa huyu ni mtu anaishi aje. Ushaingia kwa nyumba ya mtu wa ghetto kama hapa Koma, ukashindwa huyu ni mtu anaishi maisha gani? Alitoa, ukashindwa vitu ziko ndani ya nyumba yake alitoa wapi? Unaingia hivi kwanza pa kwa kitchen unapata unga kwa ballot box. Unashindwa huyu mtu alitoa wapi kwa ballot box unga kwa. Unapiga raundi hivi kidogo kidogo kwa mlango. Mlango ya bedroom imeandikwa Form 2 North. Ndio wakora wakoma hawa hapa. Wapigie makofi tena sana. Asante sana. Hope, oh, mtu wa kamera iko sawa eh? Iko wapi ile ya kamera ya TV yenyewe? Unajua TV za Rwanda lazima zinione vizuri. TV za Rwanda nasikia zenu ni ziko poa, si kama za huku kwetu Kenya. TV ya huku kwetu Kenya, mtu ako studio anasoma news, akikupeleka kwa reporter ako ground, unapotelewa na story kabisa. Ebu Mitch, kuja hapa tusome news kidogo. Mitch, wapi makofi ya Mitch? Wapi makofi ya Mitch? Micheka, kuja hapa unisomee news kidogo. Tuwaonyeshe tofauti ya TV za Rwanda na TV za Kenya. Shika hii na ujaribu kabisa ukue news presenter.
Check 1 2, sawa. Okay.
Jaribu kabisa.
All right.
So wewe uko studio unasoma news.
Jamaa umetembea kidogo, Dwight Magoma akanunua soda ya 30 bob.
Mimi niko on ground Koma, Calvary Center
Okay.
Alafu ukienda kulipa nakwambia soda
na natoa ripoti ya nini inaendelea hapo.
Okay.
Yes.
Sasa hii ni TV ya Rwanda.
Hii ni TV ya Rwanda, ni nzuri hii.
Eh.
Yes.
All right. Asante sana, karibu katika
Warandisi hawaongeangi Kiswahili sana sana. Cheza na French, cheza na Kifaransa.
French.
Hai, uongo mbaya.
Bonjour, bonjour, kube kube kibamba. Ah.
Endelea tu, tuzidi tu.
Nizima njo nzinza zangalewa tricky.
Oh, Di Maria o Colombia.
Ripota anaingilia, imeishia hapo, nimefuzwa Kifaransa, imeishia hapo kabisa.
One time.
Wanaripoti vizuri. Waonyeshe TV za Kenya sasa.
TV za Kenya.
Mimi ni reporter tu, niko huku ground mimi.
Sawa. Hii ni TV ya Kenya. Hujambo na karibu katika news zetu za saa moja. Ni nashukuru sana popote pale ulipo, usibonyeze kidude. Kuna habari ambazo tumekuandalia kutoka kwa ground na tuko na ripota wetu Tricky. Tricky, unanipata? Tricky, unanipata? Tricky, ukiwa ground unanipata? Ni kama Tricky anipati na tutaendelea kwa
Naam, nakupata vizuri sana nikiwa hapa Komarock na nakwambia kwamba Comedy Night hapa inaendelea kuzuka kwa bidii. Na tuko hapa na mchungaji wetu ambaye tuna enjoy tena sana. Asante sana studioni.
Hata wanafika mahali ana hang.
Aha.
Unashindwa huyu mtu anasema nini? News reporter wa Kenya versus wa BBC, ambapo wa BBC anaenda direct to the point.
Ehe. Eh. Ehe. Yes.
Anasoma news fupi, anasema jina yake kwa ufupi.
Eh.
Wa Kenya jina ndio news.
Jameni.
Hebu fanya ya BBC.
BBC. Thank you so much for watching BBC News at 9. My name is Andrew Johnson.
Asanteni sana kwa hizo habari. Jina langu ni Steven Leto nikiripotia runinga ya Citizen.
Unashindwa sasa huyu jina ndio news ama ndio nini?
But news anchors wengine wanatakanga ku waste time tu. By the way, do you realize news inakuanga 1 hour?
1 hour.
For no reason, na ni kitu inaweza isha na 15 minutes. Reporter anaanzanga ule mwenye ako kwa station.
Yes.
News anchor. Asante sana kwa kuungana na sisi katika runinga yetu ya Citizen. Tunakuambia kwamba tunakuandalia habari mingi. Hiyo ni muktasari. Tumekuangalia habari mingi ikiwemo mwizi mmoja ambaye aliuliwa pale Kayole baada ya kujaribu kumuibia mama wa M-Pesa simu. Hebu tuende katika ground. Ground, same same thing.
Same same thing. Wacha niondokee ground.
Niko hapa upande wa Kayole. Hapa ndipo mwizi aliuliwa alipojaribu kumuibia mama mmoja wa M-Pesa simu. Upande huu wa Kayole alipigwa risasi. Same same thing.
Same same story.
Same same story. Wanapeana pale, inarudi kwa mtu wako TV. Vile mmesikia, hiyo ni habari ya mwizi ambaye aliuliwa baada ya kuiba simu ya mama mmoja pale Kayole. Wanamalizana nayo, wanaenda kwa kutuma SMS.
Kutuma SMS.
Kumbuka unaweza kutuma SMS kwa 2425 na swali letu la leo ni unasemaje kuhusu mwizi ambaye alipigwa risasi baada ya kumuibia mama?
Mtu ambaye aliuliwa. Wapi makofi ya Mitch?
Plus.
Unaona venye tumesifu TV za Rwanda?
Yes.
Lazima zijue ni nzuri, lazima tuwa inaitwa kulamba huko Kenya. Ndio wajue tunawapenda.
Lazima
Wapi makofi ya television za Rwanda watu wangu?
yes.
Asante sana.
Yes.
Umeona nimepewa bibi na bishop.
Bishop, wait a minute.
Bishop amepiga suti pale.
Unajua hiyo sasa is going against the Bible.
Why?
Biblia inasema
Na waenendeni mukapate popote walipo.
Na waenendeni
mukawaongelesha. Sasa hii pastor anakupea free.
Anakupea free kabisa.
Unatumia mali ya Mungu vibaya.
Na amesema bali safi mahali. Sijui kama hao watu wa hapa wame notice kitu inafanyikaga wachungaji wawili wakipatana mahali. Wanaanzanga kupigana vita chini ya maji. Kwanza mchungaji kama ule bishop na ule mchungaji mwingine. Kuna kuanga na ule wa Kiingereza, alafu kuna ule wa Kiswahili wa kutabiria hawa sasa ndio wapate neno vizuri.
Yes.
Sasa ule wa Kiswahili anajiekeanga zile vitu nzuri, zile mbaya anaachia ule wa Kiingereza.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tuko kwa kanisa. So hii joke lazima ifike home.
Lazima tupige riasu. Okay.
Sawa sawa.
Sawa.
Kuwa pastor wa Kiingereza.
Ndio hicho kikue fani sijia jifanyeni kanisa.
Praise the Lord church. Hallelujah church.
Wewe pia wewe kuwa pastor, wacha kuwa makanga, wacha kuwa ongeza humfu.
Oh, niongeze. Oh, niongeze. Alafu niongeze ile
Praise the Lord church.
Okay, I got it.
Hiyo kafreno lazima ikuje.
I got it.
Twende nayo.
I will not.
Yes.
Hallelujah church.
Hallelujah, hallelujah ni Kiswahili.
Oh, pole, pole.
English.
Oh, English kizungu sawa sawa, pole, pole.
English. Bishop huyo ako na mapepo mpaka hata kuact pastor inamkataa.
Pana. Unajua wakati English sawa sawa.
Kuwa English preacher. Yes.
Praise the Lord church.
Kanisa Bwana asifiwe.
Praise the Lord again.
Kanisa Bwana asifiwe.
Tonight I'm blessed.
Usiku wa leo nimebarikiwa sana.
I have a beautiful wife.
Niko na bibi mrembo kama mlivyojionea pale.
I have a big car.
Niko na magari makubwa makubwa wapenzi wenzangu.
I have a big house.
Niko na nyumba kubwa kule Kahawa.
But after that, before that,
Lakini kabla ya hayo yote, mchungaji alikuwa mwizi.
I was a thief.
Oh yes.
As you can see, I have beautiful kids.
Kama unavyoona niko na maono.
God has given me money in the bank.
Mungu amenipatia pesa.
God has given me rich friends.
Mungu amenipatia marafiki wazito.
But before that,
Lakini kabla ya hayo yote kanisa, mchungaji aliua wengi.
I was a murderer.
Hiyo vita, tufungue kanisa hapa. Hapa.
Tufungue branch ya hii.
Branch ya?
Branch ya hii.
Branch ya hii.
Umewahi realize pia pastor kwanza mkalimani.
Yes. Yes.
Wakati kizungu ni rahisi, anateremukanga, anateremuka nayo.
Teremuka nayo. Yes.
Kizungu ikikuwa ngumu, anawachanga pastor mataani.
Yes. Twende nayo.
Kwa translator. Si ndio?
Ni translate.
We translate.
Sawa sawa.
Praise the Lord, church.
Oh, Bwana kanisa asifiwe.
Praise the Lord one more time.
Bwana asifiwe kanisa.
And the Lord said, I will bless you.
Mungu akasema, nitakubariki.
I will bless you again.
Nitakubariki tena na tena.
And then I will dissect you in an amombilious way.
Venye mchungaji amesema. We, by the way, hiyo kitu umesema ni nini? Hiyo kutaishe chini wewe mchei.
Hata mimi sijui.
Hata wewe hujui.
Sina idea.
Mchungaji mwenyewe hajui.
Mchungaji hana idea kabisa.
Hana idea kabisa. Yes.
You know, inakuwa kwanza wachungaji wana wasting time kwa verse.
Unajua wako pale wewe. Mchungaji, hii ni jokes.
Pastor, tulielewana ni comedy.
Ngoja, ngoja. Pastor, ni comedy, sio serious.
Unajua utatoka hapa upate pastor pale kwa kona.
Mungu wafinyange jinsi upendavyo.
Wafinyange vijana wa
Wagonge gonge jinsi utakavyo Baba.
Baba. Baba waonekanie kwa maisha yao waweze kuachana na bangi.
Lakini eri mimi unajua hata mimi nikionekaniwa, hata mimi nikisema nimeonekaniwa, at least they can see it.
Hizi ni nguvu za giza. Kama Mungu alisema ametuumba kwa mfano wake, atuambie nani aliunda hii.
Wakati mwingine pastor akitoa mapepo, pepo inakataanga na kiburi.
Inakataa.
Alafu pepo inakuanga inajua pastor vizuri mpaka pastor anaacha maombi. Wacha nikuwe na pepo.
Wewe uko na pepo.
Pepo toka.
Stoki.
Ondoka.
Stoki.
Ondoka.
Siondoki.
Nitakuweka kofi.
Nitawaambia ule mama alikuja kwako stoki.
Kanisa, pepo limeondoka. Pepo limeenda.
Stoki unasikia to huyo to.
Unaona vile pastor wana wasting time wakati wanasoma Bible, especially kama ni verse ndogo.
Umeamua sasa tuingie kwa ndani ya Biblia.
Jameni, walisema tusomboke Biblia.
Asante.
Wakati Biblia ni rahisi. Yaani wanaenda mahubiri, inafika mahali pastor sasa anaanza kuwa personal.
Piga makona, piga Okay.
Ana realize sermon inafaa kwenda 2 hours. Na kuna verse ngapi?
Moja.
Sasa hii verse anataka kuirudia rudia mpaka imalize 2 hours.
Aiweke nyama mpaka ifike.
Yes. Nataka sasa unisomee, soma tu hata John 3:16 ya Kiswahili.
John 3:16.
Yes, Yohana 3 mstari wa 16.
Sawa.
Na ninataka tusome Yohana 3:16 inasema nini?
Yohana 3:16.
Ndio.
Na Mungu.
Na Mungu ni nani?
Mungu.
Ni nyanya yako?
Hapana.
Ni mama yako?
Hapana.
Ni ndugu yako?
Hapana.
Ni anko yako? Ni nani?
Mungu, Mungu.
Ni nani?
Mungu.
Njoo, njoo Mungu aseme hapa. Akasema nini?
Asante mchungaji.
Akasema nini?
Asante mchungaji. Hata kama ni sadaka.
Teremka chini inasema namna gani?
Mungu akawaambia.
Ndio.
Waefeso.
Waefeso, Waefeso ni Wakamba, Ni Wakisii, Ni Waefeso.
Waefeso. Waefeso. Waefeso. We kijana, hata kama ni comedy pia wewe wacha kunipiga sasa. Wewe wacha kunipiga sasa. Oh my goodness. Oh my goodness. Comedy and we, by the way, hata hatujaanza. Sam and Seka are getting ready for their stand-up special, eh?
Okay.
Kumbuka hii ni show tulidandia. Si yetu.
Hatuko hapa.
Hapana.
Tuko hapa bahati mbaya.
Tuko hapa bahati mbaya kabisa.
Kuna wenyewe.
Kuna wenyewe. Wangapi wako tayari kumpokea Sam na Seka all the way from Rwanda? Yes, hatutaki kuwamalizia time.
Kuna moja tu, moja.
Ya mwisho.
Moja.
Yes.
Umeionanga wale watu wanaamkanga kusoma Biblia. Mtu anasoma pastor anasema
tusome Yohana 3:16. Nimepata pastor.
Na shida inakuanga Wakamba.
Sana sana wanakuanga Wakamba. Alafu wanasomanga hii Biblia na soprano fulani inatoka kwa magoti. Hebu uliza.
Haya tusome.
Wanakuanga tu wamekaa chini tu. Unashindwa huyu mtu ameona hiyo verse haraka aje.
Ningependa tufungue Mathayo mlango wa 3 mstari wa 16. Nani amepata?
Ndio hii pastor.
Roho anakuwa. Inasemaje?
Amba.
Ambapo.
Ambako Waefeso
Ndio. walifukuzwa.
Walifukuzwa.
Ndio.
Hapa kuna Wakamba. We, ati? Hapa kuna Wakamba? Akianga. Hebu geukia mwenzako mwambie asi. Asi.
Unajua unatembeanga unapata mtu unamuuliza, "Wewe ni Mkamba?" Unasikia anauliza, "Umejuaje?"
Umejuaje?
Kasichana kakamba hawezi kulenga.
Umejuaje?
Umejuaje? Alafu ukimuuliza jina unakuwa na majina complicated. Unaitwa nani?
Naitwa Katunge.
Katunge ni jina ya mtu. Wakamba mko na majina ambayo Katunge ni jina ya mtu ama ni jina ya dawa?
Naitwa Katunge.
Mbona Katunge ina sound street fulani iko hapa Monrovia?
Naitwa Katunge.
Akiikata inakuwa
cute. Naitwa cute.
Mtumie kitu M-Pesa.
Thank you for calling Katunge.
Unashindwa. So I want to introduce our jamaa kabla time iende sana na watu wachoke, then we will be getting back.
Ita kina Seth wewe, ita Seth wewe. Sawa, sawa, Okay.
But before that, hebu ni check kama wako ready kidogo tu, 1 minute.
Hii ni kulipwa, umelipwa na ujui vile program inaenda.
Kata 300. Kata 300.
Unajua mpaka mtu wa keyboard anakatwanga mshahara. Do you know analipwanga every Sunday? If you didn't know, today you know. Unasikia, unajua pastor anamwambianga
ukisikia imeshika fuliza kitu.
Ndio maana unasikia pastor anasema
na mubarikiwe.
Nyinyi mnadhani ni skills, jamaa anatetea mshahara. Unapata baada ya church wanasema
Pastor, wakati ulisimisi tatu na kutoa 250. Tujenge mwili wa Yesu na tusibomoane heshima tafadhali.
Mtu wa keyboard. Wako tayari? MC Tiki wako ready? Hawako tayari? Na mbona, excuse me, any lady from praise and worship? Praise and worship. Ako wapi? Nataka wakikuja church next time uangalie vizuri, anakuanga wamefunga nywele mpaka hawezi blink. Nywele kuna style wanasonganga inaitwa mosodo. Mnaijua? Ile low budget unafungianga hapa katikati. Imepiga blow dry akaweka ribbon sahi mpaka amefunga uso hivi akiblink anararua forehead.